Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika huu muda si muda wa mazungumzo marefu, hasa ikiwa bwana harusi yuko mbele yetu. Hata sisi pia twataka tuone akifungishwa ndoa, na kama wanavyosema ukienda kwenye ndoa huwa hata wewe pia bwana harusi, lakini si wa siku ile, imma ni fi'lu madhin ama ni fi'lu mudhari', lakini wewe pia ni bwana harusi, imma nyuma ushakuwa ama mbeleni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika surati Taha, Mwenyezi Mungu atuambia, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda. Mwenyezi Mungu aelezea jambo fupi la Nabii Allah Musa alipokuwa safari na mkewe yuaelekea Misri. Alifika mahali Nabii Allah Musa akamwambia mke wake, ningojee hapa. Na wakati huo alipomwambia mkewe ningojee hapa, alikuwa amehisi kwa mbali kwamba ameona moto. Na kwa kuwa sehemu aliyokuwa ina baridi, aliona katika ule moto imma tutapata kiginga cha moto tuondoshe hii baridi, au labda nitapata msaada wowote, pengine wale ni watu watatuelekeza barabara ama namna nyingine yoyote. Lakini Nabii Allah Musa alayhi salam alipomwambia mkewe ningojee hapa, haikuishia hapo tu. Idh qala li ahlihim kuthu, ngojea mimi naja. Yani umeenda na mke wako hajui ulichokwenda kukifanya. Nabii Allah Musa amemwambia ningojee, na anayokwenda kuyafanya amemwambia mkewe, amwambia inni anastu nara, naona kuna moto kule, labda katika ule moto tutapata njia au tutapata faida nyingine yoyote. Kwa hiyo mke yuaketi amsubiri mumewe, mume ameondoka, lakini alichokwenda kukifanya mke yuajua mume wangu amekwenda kufanya kitu gani. Ni nini ambacho nataka nimwambie ndugu yetu hapa Sheikh Khamis katika haya maneno? Nataka nimwambie ndugu yetu Khamis na sisi sote hapa kwamba miongoni mwa mambo makubwa yanayoleta amani katika nyumba na yanayoleta utulivu na ndoa kudumu mpaka ikafikia mahali pamoja kumzika mwenzake katika mchanga ni jambo linaloitwa uwazi. Mwekee mwenzako uwazi, kama namna Nabii Allah Musa alivyomweka mke wake uwazi, na alikuwa na uwezo wa kutumia nafasi yake kama mume. Nimekwambia ngojea hapa, ngojea, usishindane na amri zangu, amri moja tu hapa hapa. Lakini la, haya si mambo ya amri moja, ni mambo ya kuelewana. Kwa hiyo miongoni mwa nasaha nyingi ambazo zingeliweza kutolewa na mashekhe zetu tulioipenda kumwelekezea ndugu yetu Khamisi ni kwamba ajitahidi huyu mwenzake ambaye ataishi naye amwekee mambo yake wazi, asiwe na namna yoyote ya kuweka usiri usiri ambao yule mwenzako akija akiugundua utasababisha mgogoro ndani ya ile ndoa na kuvunjika. Ndoa nyingi zinazovunjika leo ni usiri. Mume ana kazi ambazo mke hazijui, mume ana mambo ambayo mke hayajui. Siku akiyajua huwa ni balaa, lakini kukiwa na al-idah, kukiwa na tabia ya uwazi, basi kila kitu kitakwenda vizuri na kitakwenda sawa sawa. Ndugu yetu Khamisi, Mwenyezi Mungu akubarikie. Mwenyezi Mungu akujalie kizazi cha kheri na kizazi chema, na Mwenyezi Mungu ajalie nyumba yenu iwe nyumba ya furaha, iwe nyumba ya raha. Kama ambavyo kwamba uliona jambo hili ulifungue na sala za Mtume, basi inshallah Mwenyezi Mungu aende akaitie nyumba yenu mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na awajalie watoto wa kheri mutakaowapata.
Wawe miongoni mwa watakaoinusuru dini ya Mtumi na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri ya mudiri wetu, kiongozi wetu, shekhe letu Ustadh Muhammad Ali, lakini wako hapa kuzungumza shekhe langu Ustadh Shuaib, Ustadh Hussein. Basi ikiwa nimekosea mutani ya radhi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.